Zone of the league. Mnaelewa? Tunataka kuambia wananchi ya kwamba hatuwezi kumuunga mkono mtu ambao hajawahi shughulikia maslaha ya wananchi wa Garrisa. Mnaelewa? Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Balambala ambayo tunaenda kugombea huo kiti, tunataka kuhakikishia kwamba in your next parliament utakuwa na mbunge kutoka Balambala ambaye atakuwa atasimama na mahasla forever. Kwa hivyo karibuni wananchi wa Garrisa, asanteni sana, na tunakuomba utusukume kabisa katika hii mnende yetu, na tunajua ya kwamba tutaapishwa wote kama mahaslas. Asanteni sana.
Wacha nimwite Were.
Asalamu alaikum. Warnimayow, meesha agoon baan ku noqonay, waa maxay tasaan? Annaga waxaan dhalnay garoonka taga meeshaan isku haleynayne. Insha Allah kala bax kitaabuhu ku yaalaa 60,000 strong, watajua hawajui.
Huyu mnamjua anaitwa Abdullahi. Si mnajua anataka kusimama huko Ijara. Wana Abdikarime.
Salamu alaikum. Harambee. UDA. Kwa majina naitwa Abdullahi Yaro Gedi. I'm contesting for Ijara Member of Parliament on a UDA ticket. Regaris wa salamatihin. Annaga waxaan diyaar u nahay xisbiga UDA. Ni chama ya vijana, chama ya hustlers. Chief Hustler karibu Garrisa. Watu wa Ijara wanasema pia ni UDA. Tuko pamoja inshallah eh. Wa masetin.
Si mnajua mwanasiasa mkongwe anaitwa Elias Barashil. Acha Sila ongee.
Harambee! Sijasikia wana. Harambee! Harambee! UDA! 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 Yangu ni moja, vijana sikizeni. Wakati wenu wa hasla imewadia. Muliongoja makatano ambaye ilikuwa hasara kubwa, sio? Bila kazi, bila chakula na bila singizi, sio? Sasa si wakati wa kubahatisha. Muko na Chief Hustler hapa, Mheshimiwa William Ruto. Mimi nimefanya kazi na yeye, na yeye mtu ya kupenda vijana na wa hustlers. Muko tayari kumchagua? Muko tayari kumchagua? Mwisho, mukisikia senator ni pale ya wazee. Vijana muongojee, wacha wazee kama Shil waende senator, waangalie mambo ya kazi. Ama harambee! Wacha tumkaribishe, amin, tumpatie Duale.
Wapi mheshimiwa wa Tarbaj? 1 minute. Huyu anaitwa Hussein. Anang'ang'ania kwa UDA huko Tarbaj Wajir.
Harambee! Harambee! Kwa majina Hussein Abdibare wa Tarbaj, tumetoka Wajir kujiunga nanyi na kuambia rais yetu ambaye atakayekuja kwamba tuko na yeye bega kwa bega kwa namna kubwa, na tutaitengeneza serikali kwa sababu ni ile serikali ambayo inatupa mkono kwa kila namna. Asanteni sana, tutazungumza baadaye. Wajir tuko na nyinyi na tuko na rais.
Bas, tuko na ma MCAs wetu wa Garrisa na watarajiwa, mimi nawatambua mahali muko. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla hujakuja, hii chama ya UDA ni nyinyi wenyewe, nyinyi raia. Wewe ukitaka chama cha UDA ukue kitu kwa kuja kwa raia. Asanteni sana. Wacheni mwaki, nyamazeni, nyamazeni. Wacha nimuite Deputy President of the Republic of Kenya.
UDA! Acha UDA!
Nimabaran dabaal biyo kama baxe buga horey waxaa ka gaalay Aadan Baare markale halla wada boqraado. Nimabaran dabaal biyo kama baxe buga horey waxaa baa ka gaalay Aadan Baare markale halla wada boqraado.
Bas, bas. Basi hiyo imetosha. Sasa tukae chini. Tukae chini, tukae chini. Tukae chini na tuweke mabango chini, tusikize makamu wa rais. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini na mwache hiyo ngoma. Harambee! Harambee! Basi Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Haya, wangwana wa Garrisa, hamjambo? Tafadhali, kuna watu wamesimama juu ya viti hapa. Tafadhali tuketini chini. Tafadhali nawaomba kwa heshima. Kuna watu wengi wako nyuma yenu wanataka kuona mambo inaendelea namna gani. Ketini chini, please. Hata nyinyi ketini chini hapo, ketini, ketini, ketini. Oh, wewe. Keti chini. Very good. Basi watu wa Garrisa, asanteni sana kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nimefika hapa leo na shukurani nyingi kwa sababu tulikuja hapa Garrisa, nyinyi mkawa watu wangwana, mkatengeneza urafiki pamoja na sisi na tukaunda serikali 2013 na 2017 pamoja na watu wa Garrisa. Mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Garrisa asanteni sana. Watu wa Garrisa, tunaelewana? Nimekuja kusema asanteni sana, na mimi nataka niwaambie watu wa Garrisa na Northeastern Province ya zamani ya kwamba tumefika hapa tena leo ili tuweze kukubaliana na nyinyi vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Tulianza pamoja na nyinyi, na mimi ninaamini ya kwamba tutamaliza pamoja na watu wa Garrisa tukitembea pamoja. Wakati tumejenga barabara za Kenya, hata barabara za hapa Garrisa tumetengeneza. Wakati tumeunganisha stima Kenya, hata za hapa Garrisa tumeunganisha stima kwa watu wa Garrisa. For the first time in the history of Kenya, tukaweka Garrisa katika national grid ya stima. Zamani walikuwa wanatumia generator. Ni kweli ama si kweli? Hapa Garrisa tukasema ya kwamba lazima tujenge pia mambo ya mashule ya teknolojia, na tumejenga mashule tatu, 3 technical training colleges in Garrisa. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Garrisa, nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijana hapa Garrisa anasoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuweze kuwajumuishe katika nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Watu wa Garrisa, tunaelewana? Mimi nakuja hapa nataka tukubaliane na nyinyi vile tunaenda mbele. Tulikuwa tumekubaliana na nyinyi mambo ya Big Four. Tukasema tutaweka ajira, tutaweka kilimo, tutaweka universal health coverage, lakini hiyo mpango ilikuwa na matatizo kwa sababu tulitembelewa na watu ambao hawakuelewa ajenda yetu. Wakatuletea ati mambo ya kubadilisha katiba, wakatuletea mambo ya kuongeza vyeo, wakatuletea mambo ya kuongeza mamlaka ya viongozi, wakatuletea rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, rege ilisimama. Si ni kweli? Na nimekuja hapa kuwaambia, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi mpango wa Big Four wa ajira, matibabu na mambo ya universal health coverage na mambo ya kilimo. Mimi nawaambia hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu next year kama rais wetu, kwa sababu ahadi ni deni, Mimi William Ruto niko tayari kulipa deni yetu kama watu ambao tuliwapatia ahadi ya mpango wa Big Four. Na ndiyo sababu mimi nataka nisimame hapa mbele yenu niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, inshallah mwaka ujao ajenda yetu number 1 ni kupanga vile tutaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing na kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu hawa wanapata ajira as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Sisi tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Na ndio tunasema mwaka ujao tunahakikisha ya kwamba vijana, wazee, wafanyabiashara milioni 6 ambao leo wanafanya kazi sekta ya micro, small and medium enterprise, wengi wao wako na matatizo mengi. Jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba hawa wafanyabiashara wa chini tunawasaidia mahali ya kufanya biashara, tunatengeneza sheria ya kulinda biashara yao, na tunapanga pesa ya serikali ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa chini wasisumbuliwe na mashailok na wasisumbuliwe na Fuliza, waweze kupata mahali ya kukopa pesa waendeshe biashara zao. Nyinyi mnanielewa wangwana wa hapa Garrisa? Tunaelewana? Na nawaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya chakula, tuhakikisha kwamba tunaweka chini cost of living ama gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Watu wa Garrisa tunaelewana pamoja? Na ndio mimi nakuja hapa leo na nataka tukubaliane ya kwamba hii safari tutatembea pamoja. Watu wa Garrisa tunaelewana? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Garrisa. Mimi nikisimama hapa nataka tukubaliane mambo machache. Number one, nyinyi watu wa Garrisa, Kitendawili na wale wengine wanatuambia wanataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuendeshe rege, tuongeze mambo ya ombudsman, tuweke mambo mengine. Nyinyi watu wa Garrisa, mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Na wauliza watu wa Garrisa, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Badilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, tuwaondoe katika Fuliza, tuwaondoe kutoka CRB, kila mtu apate chakula ya kutosha. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Jambo la pili, tumekuwa tukipanga mambo ya uchumi kutoka juu na wale wanajulikana na kampuni kubwa kubwa. Inasemekana mngojee huku chini, pengine itawafikia siku moja. Mumengojea miaka 50 haijafika na huku chini. Nyinyi watu wa Garrisa mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee chini, hamujui itafika lini. Ama hii kitu tupindue, tuanze na chini safari hii. Mnasema tuanze na chini safari hii, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange ajira ya vijana kwanza hapa chini, na tupange kilimo ya kutosha, tuondoe njaa hapa chini, alafu tupande na kila mtu twende juu. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Wapi watu wa bottom up? Nione hapa watu wa bottom up, bottom. Haya, mimi niko na swali ya mwisho. Watu wa hapa Garrisa, tunaelewana? Tuko pamoja? Mnajua ile mashindano tuko naye. Si huyu bwana Kitendawili mimi nilisaidia yeye 207 mpaka akakuwa prime minister. Si nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais mara tatu. Mimi nauliza nyinyi, iko makosa nikisaidia hawa mahasla siku hii, safari hii ndio wapate ajira?
Na wale biashara yao ni kidogo, biashara yao ikuwe kubwa. Kuna makosa? Kuna makosa? Mnasema ya kwani kuna mahali ilikuwa imeandikwa mimi ni kazi yangu ni kusaidia wadosi peke yao? Si safari hii ni na awamu ya mahasla. Mnasema tupange mahasla kwanza, kila mtu apate ajira, wenye biashara wapate biashara, tuzalishe kilimo kwanza. Tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mwisho, mimi nawaambia hivi, sisi tumekubaliana, wabunge wenu hawa wa kutoka Northeastern wameungana na wabunge wengine 160 wa Kenya, na tumetengeneza chama ambayo itaunganisha Wakenya wote, jamii zote za Kenya, kutoka pembe zote za Kenya, chama ambayo iko na uwezo wa kupanga mambo yenu ya ajira ya hawa vijana, yenye iko na uwezo wa kupanga mambo ya biashara yenu, na uwezo wa kupanga mambo ya kilimo, na uwezo wa kupanga mambo ya universal health coverage, kila mtu apate card ya NHIF, uende hospitali utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote. Mimi nawauliza, lakini hii Kenya iko na wakora na matapeli wengi. Kuna watu wameketi chini hotelini kule Nairobi, eti wao wako na pesa na sio sababu ati watatupangia ati nani atakuwa rais, ati wao ndio wanafanya interview. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Garrisa, kuna watu mmetuma waende wafanye interview nani atakuwa rais kule Nairobi? Kuna watu mmetuma waende wafanyie wengine interview. Wenye kuamua nani atakuwa rais ni nyinyi ama ni wale wako Nairobi? Ni nyinyi ama wale wako Nairobi? Watu wachache katika Kenya kwa kiburi na madharau wanasema kwa sababu wako na pesa ati wao watatuamulia nani atakuwa rais wa Kenya, ati wao watafute kibaraka yao mwenye atafanya yale mambo wao wanataka, mwenye atalinda mali yao kule Nairobi na mahali pengine pote, ati watatuamulia ati nani atakuwa rais. Mimi nauliza watu wa Garrisa, mtakubali wale watu watupangie ati nani atakuwa rais? Mnakubali ya kwamba watatupangia nani atakuwa rais? Mnawaambia nini kutoka Garrisa? Ati mnawaambia aje? Mumewaambia hatupangwingwi? Hawasikii. Unajua ni watu wa kiburi, wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Garrisa mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Kwa sababu tumewaambia hiyo story. Sasa wanataka tena eti kutupanga katika vyama ya kabila na kona na kijiji. Mimi nataka niwaulize watu wa Garrisa, tumetengeneza chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Nyinyi watu wa Garrisa, kwa sababu wale wamepanga mtu wao, kibaraka wao ambaye wanataka eti watuchagulie kibaraka wao awe rais wa Kenya. Sasa wamepanga njama ya kutugawanya ndio kibaraka wao afaulu. Saa hizi wanapanga njama eti kubadilisha sheria kule bunge, ati ndio watugawanye, ndio kibaraka wao apitie katikati, eti wao wameamua wakiwa kule. Mimi nauliza nyinyi watu wa Garrisa, nyinyi mtakubali tugawanye kwa chama ya kabila na kona na dini? Mtakubali tugawanye kwenye chama ya kabila na kijiji? Eti ndio wale wametupangia ati kibaraka wao aweze kufaulu? Nyinyi mnakubali? Tunawaambia nini wale wanataka kutupanga kwa vyama ya kijiji? Tunawaambia nini tena? Tunawaambia nini tena? Tunawaambia hatupangwingwi. Kama ni kutupangia kibaraka wao tunawaambia. Kama ni kutupangia ati vyama ya kabila tunawaambia. Tumewaambia hatupangwingwi. Tunaelewana?
And therefore I want to tell our competitors, sijui kama tunaelewana watu wa Garrisa. A few people, merely because they have fat bank accounts, in their arrogance, they have schemed to decide for us. They have arrogantly organized interviews for whom they want their puppet to run the affairs of this nation. We are telling our competitors, Kenyans will not accept a puppet to be installed as the president of Kenya to protect the interest of a few people. The people of Kenya are going to elect a president who will take care of the interest of every citizen of Kenya, irrespective of their status, irrespective of the community they come from or the region they come from. Tunaelewana jameni? So we are telling our competitors, they tried to install an imperial president on us that controls the judiciary, controls the executive, and controls the legislature. The people of Kenya said no, and they wanted to use the imperial president for them to lord over ordinary citizens of our nation. Now, because that scheme failed, they have now hatched another scheme to change the law so that they can divide the people of Kenya on ethnic village parties, so that again they can install a puppet president who will take care of their interests. We are telling them the people of Kenya have decided that they will choose their president, and they will choose a president who is not a puppet of anybody, a president who will serve the interest of every Kenyan, irrespective of their financial status and the community and the region and the religion and the race they come from. Watu wa Garrisa tunaelewana? Tunakubaliana hawa watu tutawanyorosha? Ati wanatupangia? Si tumewaambia hatupangwingwi? Tushawaambia kutoka Garrisa ya kwamba hatupangwingwi. Walijaribu kubadilisha katiba kututengenezea ati rais bepari, ikashindikana. Saa hizi wanataka kutupangia ati kutugawanya kwa vyama ya kabila na kona na kijiji, eti ndio watutengenezee rais kibaraka ambaye atakuwa ni mtumwa wao. Sisi tunawaambia tutachagua rais ambaye atashughulikia mahitaji ya kila mtu. Ama mnasemaje watu wa Garrisa? Tumekubaliana tutatembea hiyo barabara pamoja. Mnaamini ya kwamba sisi wote ni jeshi moja, tutaungana. Mimi nauliza hawa ndugu zetu, kila mmoja wetu hapa ako na haki ya kuuliza kiti chochote, na wenye kuamua ni nyinyi wananchi. Nyinyi ndio mtatuamulia nani atapatiwa kiti ya MCA na kiti ya mbunge na kiti ya seneta na kiti ya governor. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Tunaelewana? Na watangazia katika chama ya UDA hakuna direct nomination anapatiwa mtu yeyote. Kila mmoja wetu ataenda kutafuta umaarufu na kura kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa candidate wa UDA kwa viti zote. Nyinyi mko tayari kuamua? Watu wa Garrisa mko tayari kuamua? Mko tayari kuamua? So Mama Anap, mimi nataka nikuambie, kama kuna wanaume wanashindana na wewe, usijali. Hawa wanaume watapambana na wewe kwa nomination. Na wanaume mimi nawauliza, pambana na huyu mama. Mama akiwashinda mumusupport, mkimshinda mama atawasupport. Kila mtu atafute kiti. Sijui kama tunaelewana watu wa Garrisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kila mtu, vijana muko na nafasi katika chama ya UDA. Kina mama muko na nafasi katika chama ya UDA. Wazee muko na nafasi katika chama ya UDA. Kila mtu ako na nafasi katika chama ya UDA. Tuko pamoja watu wa Garrisa? Kwa sababu wenye kuamua ni hawa wananchi. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja.
Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nawapenda sana jameni, watu wa Garrisa, nawapigia salute. You guys are the best. Asanteni sana.
So tuendeni kiwanja, si ndio?